Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, kutokea kule PMTV makao makuu mpaka hapa ndani ya klabu ya Young Africans makao makuu Jangwani, tumekuja kuzungumza na kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema. Tumekuja kuzungumza naye mara tu baada ya jana kupata ushindi wa kufika hatua ya fainali mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Furaha yake kiujumla, lakini pia yeye kama kocha malengo yake ni yapi msimu huu? Mimi naitwa Betha Mswaga, nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet, www.pmbet.co.tz, jinsi ya kujisajili. Lakini kwa mwenye simu ndogo nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Cheza sasa Royal Win Plus uweze kujishindia magari aina ya Harrier na Nissan X-Trail. Naitwa Betha, nyuma kama ni Muksini.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Jana ulikuwa na furaha kocha?
Ni lazima, si unajua kocha yote akishinda kwenye mechi kubwa, mechi ya dabi lazima anakuwa na furaha.
Ndio. Jana nimekuwa unamwagiwa sana maji. Ile ni furaha ushindi au ilikuwa birthday yako?
Hapana, jana haikuwa birthday. Nafikiri mimi nimechukulia kama wale wachezaji walikuwa wananimwagia maji ni kama vile walikuwa wananipa heshima, labda namna ambavyo mimi naishi nao, wakiamini kwamba kile ambacho kimetokea jana nilikuwa sehemu ya kusababisha ile hali itokee vile, ndio nilichoamini mimi.
Sawa sawa. Wachezaji wanasema kwamba namna ambavyo unaishi nao ni kama vile mama mlezi ambaye unaishi na vijana wako vizuri. Kwako kama mwalimu, hii inakupa taswira gani kwa wachezaji?
Mimi nafurahi kwa sababu mimi niliwahi kuwa mchezaji kabla ya kuwa coach, kwa hiyo najua tabia nyingi za wachezaji, najua maisha ambayo wao wanayafurahia, ni kitu gani hawavipendi. Na unajua ukizungumzia wachezaji mpira wengi, asilimia kubwa tumetoka kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kutimiza ndoto zao, kuna watu ambao wanataka kutunza familia kupitia vipaji vyao ambavyo wanavyo. Kwa wakati mwingine unatakiwa uwasome hao wachezaji kujua wana matatizo gani kwenye familia zao, nini ambacho wanakihitaji, unawasaidiaje kusaidia kutimiza ndoto zao. So nimekuwa wakati mwingine nikiishi kama coach, kama mzazi, kama dada, kuhakikisha kwamba nawasaidia kwa ajili ya kutimiza malengo yao.
Sawa kocha, sisi tunakufahamu umepita vilabu vingi kabla ya kuja hapa Young Africans, japokuwa hapa napo ulipita zamani. Niambie nini hasa kilikusukuma mpaka ukaamua kurejea tena kwa wananchi?
Mimi nafikiri hapa ndio sehemu ambayo nilianzia career yangu ya coaching kwa maana ya ngazi ya vilabu. So nimekuja nimefanya kazi hapa, nimeishi nao vizuri. Kwa bahati mbaya kazi zetu zinahitaji, kuna wakati mwingine unafukuzwa, unatoka sehemu unarudi. Na mimi sikuondoka vibaya, nilichukulia kama kufukuzwa kazini ni sehemu ya maisha ya kazi yetu kama coaching. Naamini sasa wao viongozi ndio wanajua kwa nini wamenirudisha. Pengine kuna imani ambayo wanayo juu yangu. Nimerudi tena, napaswa kupambana na yeye na mahitaji pia.
Pengine na mahitaji ya klabu.
So nahitaji kupambana kuhakikisha kwamba narudisha imani kwa wale ambao watu wananiamini kuona naweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Sawa sawa, mara ya mwisho kuwafunga Simba ulikuwa kocha, na mara ya mwisho tena jana umewafunga Simba ukiwa kocha. Siri ni nini hasa?
Nafikiri mimi mwenyewe nataka nikuze uwezo wangu kama coach, na moja ya mechi ambazo zinanikuza ni mechi kama hizi ambazo ni za dabi. So kama nilishinda mara ya mwisho na nimekuja tena jana nimecheza nimeshinda, maanake inanijenga, inanipa ujasiri kuona kwamba naweza kutengeneza timu kuwa bora, naweza kutengeneza ushindani kwenye mechi ya wapinzani, kuona kwamba sasa tukikutana inaweza ikawa mechi ni nzuri, mechi bora ambayo ina ushindani na upinzani. So mimi inanijenga na inaniongezea kitu kuona sitaki tena kurudi nyuma kwa sababu nimeshashinda. Itokee nimefungwa sehemu ya mchezo, lakini isiwe kwa mazoea. Yeah. Kwamba izoee kwamba Simba na Yanga zikutana anashinda Simba tu, anashinda Simba. So kama huwezi kujipanga vizuri huwezi kuvunja huo utawala. Lazima ujipange wewe kama coach, kama wachezaji wako, uwape thamani ya hiyo mechi wakapambane kwa ajili ya klabu.
Jana ulisikika ukisema kwamba umezifunga timu mbili. Ulikuwa unamaanisha nini pale? Ile kauli hebu tufafanulie.
Sometimes unajua sisi ni watani na kocha wa Simba ni rafiki yangu Musa Hassan Mgosi. Tuna upinzani naye huku nje, huwa tunataniana sana kabla ya mechi na baada ya mchezo. So nilikuwa ni sehemu ambayo nataka kwenda kumwambia, ndio maana nilimtania pia nikamwambia kocha, umefungwa afu unajua dakika 40.
Kwa hiyo nilikuwa namtania kwa sababu ndio furaha yangu. Of course Ni mtu ambaye mimi anajua nampa ushindani nje na ndani ya kiwanja, kwa maana tunapambana, tunataniana.
Dakika nyingi.
Kwa hiyo nikamwambia ulikuwa unasingizia vibali, wachezaji wakaja wakacheza, so nimefunga timu mbili ya wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani. So nikawa kama kwenye hali ya utani ya kumtania rafiki yangu.
Sawa, ni ngumu au rahisi kiasi gani kukabiliana na timu kubwa kama Simba?
Ni ngumu, lakini ni mechi nzuri. Uzuri wa zile mechi zinaweza kuwa mbaya kwa wewe kama ukipoteza, lakini ukishinda ile mechi inakupa heshima kubwa sana. Inaipa heshima klabu, inaipa heshima wachezaji, viongozi pia na coaches, lakini ukifungwa inaweza ikakushusha ikakuondoa kabisa kwenye muda ya kufanya kazi. So ukishinda mechi kama ile unafurahia, unapata simu nyingi, inaweza kubadilisha maisha yako kwa vitu vingi sana, kwa sababu kwanza unajenga marafiki wengi. Watu wengi watakupigia simu, watakupongeza, watu wengi watakuposti. So ni kitu kizuri ambacho naendelea kukijenga kwenye career yangu, kuona ni jinsi gani nakuwa kocha mshindani.
Jana tumekuona hukuzitazama kabisa penati kocha. Ulikuwa na hofu?
Nilitazama penati ya mwisho, sikuitazama kwa sababu ilikuwa imebeba vitu vingi sana kichwani. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunaongoza mpaka dakika 90 tushapata goli moja, alafu wale wakaja akarudisha. So ili tulikuwa kama timu ilikuwa na pressure kubwa kwenda kupoteza mchezo ule, manake ingeonekana tulikuwa tuna uzembe wa hali ya juu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu pengine jana Mungu alitupangia kwa siku yetu, hali ila tu hatukujua tutapita kwa njia gani. So tunashukuru kwa yote ambayo ametokea. Mambo mengine ni mapungufu kwenye timu, tutafanyia kazi.
Sawa sawa. Pengine striker Henrietta ameongeza kitu gani ndani ya kikosi?
Kwa mimi Henrietta ni top striker kwenye ligi yetu, anatakiwa tu kuadapt kwenye ligi yenyewe. Naamini ana vitu vingi vya kufanyia Yanga Princess, ni swala la muda tu. Ya, lakini uwezo wake ni mkubwa. Tunajenga timu ambayo umeiona jana, timu ina mwezi mmoja. Tulianza mazoezi tarehe 2 na jana ilikuwa mechi tarehe 2. Kwa ni mwezi mmoja ambao tumefanya mazoezi. Naamini tukipata muda mzuri wa kujenga timu itakuwa bora zaidi.
Itakuwa bora zaidi.
Yeah.
Ushindi wa jana kocha, unaodedicate kwa nani?
Ushindi wa jana na dedicate kwa familia yangu ya mzee Kimatare Lema, kwa sababu bado mimi nipo kwenye majonzi kwa sababu nimetoka kumpoteza baba yangu mzazi, hajamaliza hata mwezi tangu ameondoka. Kwa hiyo ule ushindi ni zawadi kwao kama familia kwenda kupunguza majonzi tuliokuwa nayo ya familia kumpoteza mzee. Yeah.
Tuambie la mwisho ili malengo sasa ya klabu msimu huu, lakini pia ligi unaionaje, ushindani wa ligi ukoje?
Ushindani umeongezeka, ni mkubwa, haitakuwa rahisi kuanza ligi mpaka mwisho, lakini kama coach unatamani kuona unafundisha timu ambayo inapata mafanikio. Haiwezi kuwa rahisi, tutapambana kama timu na waahidi wanayanga tu watupe support ya kutosha, kwa sababu hili ni jambo la kwetu sote. Twende kwa pamoja, kwa kila mtu nafasi yake, tukafanikishe mission yetu.
Nasemaje linatamba linasema mmewashona.
Ya, ndio maana
Kuwashona huku utakuwa mwendelezo.
Kwa mimi binafsi sitamani kurudi tena nyuma. Natamani kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi ya dabi. Inatujengea heshima kidogo. Ukiwa unaishi kwenye maisha ya kupoteza dhidi ya mtani wakati mwingi inakuwa kama ni mazoea. So tunapaswa kuondoa hayo mazoea, tuweke uhalisia wa dabi yenyewe, tushindane, yani kwamba itokee leo Yanga ameshinda, mechi anashinda Simba, yani hivyo tupokezane, isiwe kila siku anashinda mtu mmoja tu.
Sawa sawa. Yeah. Kocha bana, mimi nisikulie muda wako sana, nikushukuru sana kwa muda wako na nimefurahi sana.
Asante sana, karibu tena.
Asante. Na huyu ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga Princess mara baada ya kuchukua ushindi au mara baada ya kufika hatua ya fainali kwa mikwaju ya penalty, akimkalisha chini pale katika uwanja wa KMC mtani wake wekundu wa Msimbazi Simba Queens. Alilamba nyasi pale katika mchezo wa jana, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa maamuzi kutafuta mtu ambaye atatinga katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii. Bila shaka utakuwa umeweza kumsikia namna ambavyo kocha amezungumza malengo ya klabu ya Yanga Princess, lakini pia amegusia tutegemee Yanga Princess ya utofauti sana msimu huu 24-25. Nikukumbushe tu hii ni PMTV, tumepewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa mwenye simu ndogo, kwa maana simu ya kitochi, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Cheza sasa michezo ya kasino, lakini pia wazee wa mikeka, hapa ndo sehemu yake. Odds zipo za kutosha. Royal Win Plus, cheza kwa shilingi 500 uweze kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Harrier. Anaitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Muksini. Mpaka wakati mwingine.